Nami nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na Rais wetu Dr. Mwinyi kwa jinsi anavyotuongoza na kutuelekeza, na kwa niaba yake tupo kuangalia wananchi wake. Lakini vile vile kipekee ni washukuru nyinyi Al Fatah Online TV kupitia kwako Sheikh Rashid, kwa kweli unatufunza mengi, unatufunza mengi kwenye kujali jamii, unatufunza mengi kwenye maana halisi ya wanaharakati, lakini pia unatufunza mengi kwenye kuona namna gani unaguswa na jamii inayotuzunguka. Na nitoe wito kwa taasisi nyingine kama ya kwako zingeliiga mfano wako. Huu ni mfano mzuri wa kuigwa, na wakiiga mfano huu tafsiri yake ni kwamba badala ya hivi vyombo vya habari, badala ya hawa viongozi wanaharakati na kadhalika kuonwa kuwa ni sehemu ya tatizo kwenye jamii, watakuwa ni chachu ya maendeleo ya jamii yenyewe. Kwa hiyo wewe umekuwa chachu ya maendeleo, tumeyaona. Mimi si mgeni nawe, si mgeni wa ulioyafanya. Nimeyaona mengi ZANZIBAR, bara, Pemba, kwa hiyo nimeyaona mengi. Sasa na hili la leo kwa kweli limenipa faraja, na niwaombe tuendeleeni kuibua changamoto hizi za wananchi, na sisi wajibu wetu tutatafuta watu mbalimbali. Ulivyonirushia jana, nimewarushia watu mbalimbali, na miongoni mwao wameniambia watakuja nao kuweka mkono wao walivyoiona tu. Kwa hiyo ninaamini kwamba katika utaratibu huo wa kuwafanya wenzetu wafahamu matatizo walionayo wananchi wetu, na wao kujitoa kuja kutusaidia kuyatatua. Na pamoja na serikali kuwa inafanya jambo hilo, lakini bado na taasisi za binafsi, mtu mmoja mmoja, ni sehemu ya wajibu wetu kuweza kugusa maisha ya wenzetu. Tunakushukuru sana kwa kweli. Nashukuru sana Sheikh. Amen, asante sana.
Tuitunze Al-Fatahi ni jumuiya mahiri ilobeba kubwa kazi fi sabilillah, kisha tuombe kahari na yeye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea. Dua tayyib ya Mola kuiridhia yetu jumuiya ya Al-Fatahi, yetu jumuiya Al-Fatahi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.